ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
أتقن معاني التجويد، رتل قرآن التوحيد، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء، وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, tuko katika Suratu Ibrahim. Suratu Ibrahim, na leo ndo tunazungumziwa habari ya Nabii Ibrahim alayhi salam katika sura hii ya Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Na Nabiiullah Ibrahim alayhi salam ndio yule ambaye hata katika swala tunaposoma tashahhud tunasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii ndio yaitwa as-salatu al-ibrahimiyya inayosomwa katika kila swala. Na pengine mtu anaweza akasikia neno ambalo labda yeye alikuwa hajazoea kulisikia ama kulitaja katika hii swala ya Ibrahim. Unaweza ukasoma Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Tofauti ni nini? Kama ulikuwa unanitizama vizuri na unapeleleza, basi nilikuwa nikisema ala Sayyidina Ibrahim na Sayyidina Muhammad, lakini la pili nimesema bila Sayyidina Ibrahim wala Sayyidina Muhammad. Naam, katika hadithi imekuja Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Mtume aliwafundisha watu hivyo. Tayeb. Lakini neno la Sayyidina ni Mtume aliwahi kutamka kwengine kwenye hadithi nyingine akasema ana sayyidu walad Adam wala fakhr. Sasa ulama wanasema ikiwa Mtume aliwahi kutufunza tu akasema Allahumma salli ala Muhammadin, kwa sababu mtu huwa hajisifu, basi sisi tunaweza tukisoma hiyo salatu Ibrahimia tukasema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bali ulama wametaja katika vitabu vya fiqh, je, yaruhusika kutaja ndani ya swala ama neno hili haliruhusiki? Ulama wetu wa Shafi'ia wanasema ni neno ambalo lakubalika unaposema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lakini lau utasoma bila kusema Sayyidina Muhammad pia huna makosa na swala yako itakuwa sawa. Nataka hilo kwanza lifahamike kipande hicho katika salat Ibrahimia. Na mimi hapa nilipokuwa nikisoma kila siku katika darasa nilikuwa nikisema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad, kwa sababu siko kwenye swala, niko nje ya swala. Kwa hiyo nje ya swala haina ikhtilafu, unaweza ukasema Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baadhi ya ulama wanasema katika swala isome vile tu Mtume alivyosema peke yake, usiseme Sayyidina Muhammad. Lakini Shafi'ia, katika fuqaha wa Shafi'ia wanasema kwamba ukiongeza Sayyidina Muhammad pia ni sawa, hata katika swala haitoharibu chochote. Kwa hivyo hilo lifahamike. La pili, Sayyidina Ibrahim alayhi salam ameitwa kwa jina la Abul Anbiya, baba wa manabii. Nabii Adam alayhi salam aliitwa Abul Bashar, baba wa wanadamu wote, kwa sababu yeye ndio awwalul khalq, aliyezaa kuleta watu wote duniani. Na Nabii Ibrahim alayhi salam ameitwa Abul Anbiya kwa sababu mitume wote takriban waliokuwa baada yake wametokana na yeye, ila kabla yake ni wengine kina Nabii Nuh labda kabla yake na kina Idris na wengineo juu, lakini kuanzia Nabii Ibrahim kushuka chini, mitume waliokuja baada yake wote takriban au wengi katika wao wametokana na kizazi cha Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, ndo akapewa jina la au laqab ya Abul Anbiya, baba wa manabii. Tayeb, sura hii imetajwa kwa jina lake. Mara nyingi sura inapotaja ama sura ikiitwa kwa jina la kitu fulani au mtu fulani au hata mnyama fulani, basi utaelezwa habari ya jina hilo la sura. Kama Suratul Baqara pia ndani yake kumeelezwa mambo ya ng'ombe wa Banu Israili, na sura kadhaa, Suratul Nahli ndani kumetajwa mambo ya Nahli wa hakadha. Lakini si lazima sura ikiwa na jina la mtume basi lazima mtume huyo atajwe, si lazima, lakini huja mara nyingi jina la sura likatajwa kitu kilichofanana na jina hilo ama habari ya jina hilo. Sasa utaona mwisho mwisho wa sura kumalizika, ndo tunamaliziwa kuelezwa habari ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam ni mtume wa Kiislamu, na ifahamike kwamba hakuna mtu asiyekuwa ambaye si Muislamu, yani hakuna mtume ambaye si Muislamu kwa ushahidi wa Qur'an, kwa sababu mitume wote walikuwa Waislamu kuanzia Nabii Adam alayhi salam na waliokuja baada yake. Ukisoma ndani ya Qur'ani walikuwa wakiwalingania watu wao kumwabudu Mola muumba mmoja peke yake, na huu ndio Uislamu, ni kumwabudu Mola mmoja peke yake. Kwa hiyo hata manabii walikuwa wakihusiana, musife ila mkiwa Waislamu.
Nabii Ibrahim na Yaqub na wengineo walikuwa wakihusia manabii watoto wao wakiwaambia, fala tamutunna illa wa antum muslimun, musife ila mkiwa katika hali ya Uislamu. Kwa hiyo dini ya Kiislamu ndio dini ya manabii wote kwa ushahidi wa Qur'ani, bali hata kwa ushahidi wa vitabu vingine. Hakuna dini mbili. Na mara nyingine hukosea mtu anaposema dini za mbinguni zote, dini za mbinguni zote. Hakuna dini za mbinguni zote. Dini ya mbinguni ni moja tu, ni tauhid, ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na ndio dini ya manabii wote. Manabii wametofautiana peke yake katika sharia. Sharia maana yake ni utekelezaji wa maisha ya kidini. Kwa hiyo sheria ya Mtume Muhammad yaweza kuwa ni tofauti na sheria ya Mtume Isa na Musa na Ibrahim na wengineo. Maana ya sheria na kusudia yale matekelezo ya kila siku katika maisha ya binadamu, kwamba mtu akizini afanywe vipi, mtu akiua afanywe vipi, swala inaswaliwa vipi. Yani swala iko, lakini namna ya kuswali yaweza kutofautiana na mtume huyu na mtume mwingine, lakini swala, asili ya swala iko vile vile, asili ya zaka iko vile vile kwa kila mtume, kwamba walikuwa wanatoa zaka, lakini namna anavyotoa mtume huyu yaweza kutofautiana na namna ya mtume mwingine. Kwa hiyo dini maana yake ni kwamba mitume wote walikuwa na dini ya tauhid, dini ya kumpwekesha Mola peke yake na kumwabudu Mola mmoja peke yake bila kuwa na vitu vingine vya kando. Kama ninavyokariri kusema na kama ilivyo ni kwamba baadhi ya sheria za mitume za utekelezaji zinaweza kutofautiana, lakini la ilaha illa Allah ni ile ile, swala iko vile vile, zaka iko, shahada iko, yote yako, lakini kwa namna ambayo yaweza kutofautiana katika utekelezaji. Ndio unaposoma Qur'ani unapata ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum. Hata swala pia tunaambiwa, saumu pia tunaambiwa mmefaradhiwa kufunga kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu, lakini wao walikuwa wanafunga mwezi gani? Yaweza kuwa ni mwezi tofauti. Wanafunga siku ngapi? Yaweza kuwa ni siku tofauti. Wanafunga masaa mangapi? Yaweza kuwa ni tofauti. Lakini neno saum na kufunga kulikuweko katika mila iliyokuwa kabla ya Uislamu, sio dini iliyokuwa kabla ya Kiislamu. Dini ni hiyo hiyo tu, lakini sheria iliyokuwa kabla ya Uislamu. Lakini dini ya mitume wote walikuwa ni Waislamu. Tayeb. Sasa Nabii Ibrahim alayhi salam ni abul anbiya na mitume wote wametokana naye, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitokana na Nabii Ibrahim alayhi salam katika kizazi, na hata katika riwaya tunaelezwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanana sana na Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alikuwa ni mzuri wa sura na alikuwa ni yani uzuri alionao Nabii Ibrahim na mtume ametokana naye, basi ukiambiwa yeye na mtume amefanana, basi alikuwa ni mzuri sana, na mtume aliyetokana naye pia bila shaka atakuwa ni mzuri vile vile, kwa sababu ni kizazi cha Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa ni mu'min katika watu wake na amepewa utume, na tutaeleza habari zake baada ya kutafsiri hizi aya zilizokuja kumtaja. Hapa kuna masala muhimu sana tuyafahamu kuhusu Nabii Ibrahim. Wa idh qala Ibrahimu, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbuka pale aliposema Ibrahim, rabbi ij'al hadha albalada amina, ewe Mola jalia mji huu wa Maka uwe ni mji wa amani. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, na uniepushie mimi na kizazi changu kuabudu masanamu. Nabii Ibrahim alikuwa anaomba nini? Mwenyezi Mungu anatueleza moja kwa moja Nabii Ibrahim anaomba nini. Wa idh qala Ibrahimu, kumbuka pale aliposema Nabii Ibrahim, rabbi ij'al hadha albalada amina, ewe Mola jalia mji huu uwe ni mji wa amani. Wajnubni, na uniepushie mimi, wa baniya, na watoto wangu, kizazi changu, an na'budu al-asnama, kuabudu masanamu. La kwanza. Rabbi, ewe Mola, Innahunna, hakika hawa masanamu, adlalna kathiran minan nas, imepoteza watu wengi wengi katika watu. Ewe Mola, hawa masanamu au haya masanamu yamewapoteza wengi katika watu. Faman tabi'ani fa innahu minni, atakayenifuata mimi basi huyu ni katika mimi, yani yuko na mimi. Waman asani, na atakayeniasi, fa innaka ghafurur rahim, hakika wewe ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Rabbana, ewe Mola wetu, inni askantu min dhurriyati, hakika mimi nimewawacha katika dhuria zangu, kizazi changu, biwadin, katika bonde, ghairi dhi zar'in, lisilokuwa na mmea. Nimewawacha baadhi ya dhuria zangu katika bonde ambalo halina mmea. Inda baitika almuharram, mbele ya nyumba yako takatifu Alkaaba. Rabbana, ewe Mola wetu, liyuqimu salata, ili waweze kusimamisha swala. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, jalia vifua vya baadhi ya watu viwe vitawaelekea hawa watu wangu walioko Maka. Warzuqhum, na waruzuku hawa watu wangu wa Maka, minathamarati, kutokamana na matunda, la'allahum yashkurun, ili waweze kushukuru. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, hakika wewe wajua tunayoyaficha na tunayoyadhihirisha. Wama yakhfa 'ala Allahi min shay, na hakuna kinachofichika kwa Mola subhanahu wa ta'ala, fil ardi wala fis samaa, ardhini wala mbinguni. Alhamdulillah, shukrani ni za Mola, alladhi, Mola ambaye wahaba li, alinipa tunu mimi, alinipa zawadi, ala alkibari, nikiwa katika utu uzima, Ismaila wa Ishaqa, aliyenipa Ishaq na Ismail, aliyenipa Ismail na Ishaq nikiwa mtu mzima. Inna rabbi la samiu dua, hakika Mola wangu ni msikizaji wa dua, yani Mola wangu ni mwenye kusikia dua, maombi. Rabbi ja'alni muqima sala, sasa ewe Mola nijalie mimi niwe ni msimamishaji wa swala. Wa min dhurriyati, na katika dhuria zangu na watoto wangu wajalie wenye kusimamisha swala. Rabbana wataqabbal dua, ewe Mola kubali dua. Rabbana ighfirli, ewe Mola nisamehe mimi. Rabbana, ewe Mola wetu, ighfirli, nisamehe mimi. Waliwalidayya, na uwasamehe wazazi wangu wawili. Walilmu'minina, na uwasamehe pia waumini. Yauma yaqumu lhisab, siku itakaposimama hisabu. Mpaka hapo yaitwa dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Tayeb, turudi sasa katika maelezo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Mola, kumbuka Nabii Ibrahim aliposema, ewe Mola, fanya huu mji uwe ni mji wa amani. Nabii Ibrahim aliwahi kuomba pia dua akisema, rabbi ij'al hadha baladan aminan, na hapa anasema rabbi ij'al hadha albalada aminan, kwa wanaojua lugha ya Kiarabu, na tulisema lugha ya Kiarabu ndio msingi wa kuweza kuelewa Qur'an. Kuna moja imekuja bila alif na lam, rabbi ij'al hadha baladan aminan, na hii hapa imekuja rabbi ij'al hadha albalada aminan kwa alif na lam. Nabii Ibrahim kule alikuwa akiomba kabla mji haujawa mji. Ewe Mola, rabbi ij'al hadha baladan, ewe Mola jalia huu hapa uwe mji, yani hapa pawe mji. Ilikuwa hakuna kamwe mji, ndo alikuwa anaomba Mola afanye pale alipo yeye kwenye jangwa hilo, ajalie hapa pawe mji kwanza. Na Mola alipomkubalia dua na pakawa ni mji sasa, ndio Nabii Ibrahim alayhi salam kwa dua hii hapa anaomba akisema, rabbi ja'al hadha albalada aminan, Sasa hapa kinachoombwa ni kuombea amani mji huu, na mwanzo alikuwa akiomba jangwa liwe mji, sasa ushakuwa ni mji, anaombea amani huu mji ambao tayari umekuwa mji. Umeelewa jamaa? Ndio lugha ya Kiarabu inaenda namna hiyo. Kila kilichopunguzwa na kuongezwa kinaleta maana na kinapunguza maana. Nabii Ibrahim alayhi salam, kitu alichoombea cha kwanza kuombea nchi yake ama mji wake ni nini? Ni amani. Rabbi ij'al hadha albalada aminan, ewe Mola jalia mji huu uwe ni mji wa amani. Shekhe, bila amani hakuna darasa, bila amani hakuna kufunga, bila amani hakuna tarawih, bila amani hakuna kufuturu, bila amani hakuna kukaa kamwe msikitini, bila amani hakuna kusafiri, bila amani hakuna kwenda kulima shamba, bila amani hakuna kufuga, bila amani hakuna kuoa, bila amani hakuna kuozesha, bila amani. Yani amani ndio msingi wa maisha. Ndio maana Nabii Ibrahim alayhi salam anasema, ewe Mola, fanya mji huu uwe ni mji wa amani. Kwa hiyo sisi Waislamu kwa daraja ya kwanza ni watu ambao tunafaa kuchangia amani popote tulipo, na amani inaanzia ulipo wewe nyumbani kwako. Wewe una amani, familia yako una amani nao, watoto wako una amani nao, jirani una amani nao, mji una amani nao, mtaa una amani nao, unaelekea mpaka nchi una amani nayo. Na tizama nchi zenye vita na nchi zenye amani, nchi ipi ama watu gani wanaoishi kwenye raha? Kuna ndugu zetu sasa hivi wanatamani watambue kama leo ni Ramadhani, lakini hawawezi kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya mabomu, kwa sababu ya makombora, kwa sababu ya dhiki ya maisha, kwa sababu ya kukosekana chakula, kwa sababu hakuna chochote cha maendeleo bila amani. Kwa hiyo unapoona watu mara nyingi wanahubiri amani na wanang'ang'ania amani, hata kama unadai haki, dai haki yako chini ya amani, lakini huwezi kudai haki kwa kuvuruga amani, kwa sababu sasa ikiwa umevuruga amani, hata hiyo haki yako utadai kwa nani? Wale wenye unawadai haki ushawavurugia nchi, ushawatoa ndani ya mji, wako barabarani na masilaha, hiyo haki utaenda wapi kudai? Ni mjadala mara nyingi unaendelea mitandaoni ama kwenye mazungumzo ya watu, haki kwanza kisha amani. Wengine wanasema amani kwanza kisha haki. Yawezekana haki kwanza kisha amani, na yawezekana amani kwanza haki baadaye. Yategemea na situation na hali ilivyo. Ukiona hapa naweza nikatanguliza haki kwanza ndio ipatikane amani, basi fanya. Lakini huko kudai kwako haki kusiharibu amani. Na ikiwa umeona kwamba hapa haiwezekani kwanza mpaka nitangulize amani ndio nidai haki, basi tanguliza amani kwanza ndio udai haki. Yaani yote yawezekana kutanguliza hili ama hili, itategemea mahali ulipo na hali ulionayo na namna na mazingira yalivyo. Kwa hiyo si mjadala wa kupotezeana muda wa kusema wengine waseme amani kwanza, wengine haki kwanza. Hebu watu wakae juu ya meza. Haki kwanza yafaa mahali hapa tulipo? Ama hii hali tulionayo kweli tunaweza kutanguliza haki kwanza? Ama hali tulionayo tunatanguliza amani kwanza ndo baadaye tudai haki? Itategemea na watu wenye busara wanapokaa wakitathmini ile hali ya mazingira kwanza na maafa yanayowakabili kwa kufanya fujo na maandamano na kupora na kuvuruga, kweli hayo ndio yatakayoleta amani? Ama amani kwanza idumishwe, watu watulie, kisha ndio sasa twende wenye haki ni kina nani wajitokeze wapewe haki zao. Kwa hiyo yategemea na mazingira yalivyo, yaweza tangulizwa yoyote. Tayeb. Nabii Ibrahim alayhi salam aliomba amani kwa nchi kwanza, kisha akasema kitu cha pili, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, tujalie ewe Mola niepushie mimi na kizazi changu kuabudu masanamu. Tengeneza amani, kisha utengeneze ibada, utengeneze itikadi. Naishi kwenye nchi ya amani, lakini uhusiano wangu na Mola wangu muumba ni upi? Ni wa ushirikina? Ni wa kuabudu shayatini? Ni wa kufuata uchawi?
Ni wa kufuata madeveloper sijui nini, ama ni kwenda kufuata wale wanaitwaje wale maluminati sijui. Hehe, tengeneza amani ya nchi, kisha hubiri dini ya haki ambayo itamfanya mtu amwabudu Mola, kwa sababu hayo ni moja katika yanayodumisha amani. Na nikisema Waislamu ndio daraja ya kwanza kudumisha amani, angalia tu Waislamu masaa kwa siku mara tano tunajumuika msikitini. Watu kujumuika namna hii bila kuletwa security, bila kuona mapolisi wala watu wa kusimamia amani, na hutosikia msikiti fulani watu wamepigana, ila kukiwa kuna jambo lingine la kibinafsi, lakini hawapigani kwa ajili ya ibada. Watu wanaokaa kwa sura mbali, kwa tabaka mbali, kwa rangi mbali, kwa jinsia mbali, wamekaa wanasikiliza mahubiri na mafundisho ya amani kila siku mara tano. Kwa hiyo Waislamu ndio pale kulipotokea masaka na watu kuuliwa na vita vya kidini huko sehemu za Rwanda. Ukisoma historia ya mauaji ya Rwanda, unaambiwa kila aliyeingia msikitini alipona, hajauliwa. Kila aliyekimbilia msikitini. Yaani watu hata waliokimbilia makanisani waliingiliwa na wanajeshi wakauliwa ndani ya kanisa, lakini kila aliyekimbilia msikitini, kuonekana Waislamu ni watu wanaolinda amani na amani ya wenzao. Kila aliyeingia msikitini, hata aliyekuwa ni Mkristo pia alipata amani ndani ya msikiti. Na ndio mpaka leo Rwanda hakuna Muislamu atakayesimamishwa barabarani kuambia wewe ni nani, kwa sababu serikali inatambua hawa ndio waliookoa nchi kwa amani. Chama chochote cha Kiislamu leo kikitaka usajili Rwanda, pengine hata Kenya kwetu, ukitaka kusajili taasisi yoyote ya kidini utaambiwa subiri mpaka muda wa miezi 4. Ni kweli na ni sawa, hatupingi, kwa sababu serikali yataka kuhakikisha hiki chama ni cha nini, wanaohusika ni kina nani, wana malengo gani, munasomwa nini background zenu, kuanzia kukulia kwako, ulikulia wapi. Unaposajili chama basi wewe ni kama ushajianika mbele ya serikali, wanakujua kuanzia ulipozaliwa, umezaliwa mwaka gani, wapi, ulisoma wapi na ulienda wapi, ulisafiri nchi gani, ulisoma nini, una digrii gani, una shahada gani. Baada ya miezi 4 ndio sasa unaambiwa hiki chama kimeruhusiwa kufunguliwa. Mimi binafsi sikatai kufanywa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ndio hali ya udumishaji wa usalama na amani wa wananchi kupitia hivi vyama vinavyosajiliwa, vingine havina malengo sahihi wala malengo ya usawa. Ingawa sisemi kwamba watu wabaniwe namna hiyo, lakini tusiwe wakali kupiga mayowe ikiwa serikali inafanya kazi yake ya kudumisha amani yangu na yako na yao. Lakini Rwanda, kwa kuwa Waislamu wana historia mzuri, yani historia ya kuokoa nchi, basi leo ukipeleka kutaka kusajili chama, siku ya pili unaambiwa njoo uchukue certificate ya NGO yako ya Kiislamu. Hakuna mambo ya kusumbuliwa. Kenya si kwamba Waislamu hawaaminiwi ama hawakuchangia usalama, lakini kwa sababu ya mchanganyiko wa watu wenye fikra mbalimbali walioingia, wengine wakaharibu kwa jina la dini, kwa jina la kadhaa na kadhaa, imebidi sasa watu kwanza wapimwe kwanza, hivi vyama vipimwe, vikiwa sawa basi. Kwani watu wangapi walipoteza maisha yao kupitia vyama vya kidini? Kwa hivyo ni mambo tunatakiwa tuyapime vizuri kabla hatujaropokwa na kuanza kushambulia taasisi zetu zenyewe za kinchi. Na wakikosea na ikiwa hawataki kusikia, basi sisi tutasema na tutazungumza mazungumzo sasa ya watetezi, sio wachochezi, ya watetezi. Lakini ikiwa hakuna kilichokhalifiwa, watu wanafanya kazi zao, tunaenda sambamba na wao, fanyeni kazi yao kwa nidhamu za kisheria ya nchi yetu. Lakini akionewa mtu tunamwambia no, hapa hii umekhalifu na umepita mistari mekundu ama umekaribia red lines. Sisi hapa hatutakubali kama Waislamu ama kama wananchi au kama raia. Nabii Ibrahim alayhi salam akasema, niepushie mimi na vizazi vangu kuabudu masanamu. Kisha akaanza kumlalamikia Mola, ya Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, haya masanamu yamepoteza watu wengi sana. Akisema masanamu anamaanisha watu kufanya ibada isiyokuwa sahihi.
ambayo kwa wakati huo ilikuwa ni ibada ya kuabudu masanamu. Je, ibada isiyokuwa sahihi kwa wakati wetu huu ni upi? Tujiulize, manake sisi pia hatuna masanamu ya kuabudiwa, hatuna. Lakini hebu fikiria, vishawishi vinavyotuharibia dini ni vishawishi gani? Mtu anaweza kuwa Muislamu lakini hataki kuacha mila yake, hata kama mila itaenda kinyume na dini. Na mila haikataliwi ikiwa haiendi kinyume na dini, lakini mila ikikhalifu dini na ikaonyesha hapa mimi naenda kinyume wazi na dini, basi unaambiwa wacha mila, fuata dini. Lakini dini ikiwa haijagusa vibaya mila yako au mila haijagusa dini vibaya, basi nenda na mila yako shekhe. Nakupa mfano mmoja tu. Kuna baadhi ya makabila siku ya harusi wanaenda wananyoa kipara, kwa mfano tu, ni mila. Suala, kunyoa kipara ni haramu? Bali kunyoa kipara ni sunna kamwe. Sasa wao wanaona kwamba katika siku ya harusi mtu anatakiwa awe mpya, mpya kimavazi, mpya hata mpaka nywele pia zitakiwi za kabla ya harusi, za kabla ya kuoa zibakie baada ya kuoa. Hata nywele pia nataka ziende, nataka niingie maisha mapya ya ndoa mpya mpya. Naweza nikasema hii ni mila, haikhalifu dini. Ama navaa nguo mpya haikhalifu dini, kwa sababu ni sherehe na ni harusi. Nimetoa mfano tu mdogo. Wengine wanaona la, kuingia kwenye harusi sio kunyoa kipara, wacha niende kwa kinyozi nikanyozwe, ninyoe vizuri, nionekane leo mimi nimebadilika, mapambo yangu yamebadilika, mavazi mapya, nywele pia ni mpya, ima kwa kunyoa au kwa kupunguza. Na hii pia yote ni sunna, mukassirina, muhalliqina au mukassirin, yote ni sawa. Lakini zingine zingine ukizipeleleza ambazo zinakuja kushawishi dini, unaambiwa hebu hizo ziweke kando, kwa sababu hizo bwana zinaharibu imani. Haya ya mapambo hayaharibu dini wala haihusiani na ya itikadi, lakini kuna mengine yanagusa itikadi ya mtu. Kwa hiyo yanayogusa itikadi tunatakiwa tuyakague vizuri, tuyaweke kando kwanza, tuende na masala ya kidini. Faman tabi'ani fa innahu minni, atakayenifuata basi huyu atakuwa na mimi. Waman asani, na atakaye niasi, atakaye nikhalifu, fa innaka ghafurur rahim, hakika wewe Mola ni mwenye kusamehe na ni mwenye kurehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma aya hii alilia, alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mola subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibril alayhi salam, nenda ukamuulize Muhammad sallallahu alayhi wasallam kitu gani kinamliza. Kwani Mola alikuwa hajui mtume analizwa na nini? Si hapa tunaambiwa innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, lakini Mola anajua, lakini anataka kumtuma Jibril aende akapate habari na Jibril mwenyewe ajue mtume analizwa na nini, ili na sisi pia tuweze kufundishwa kupitia maelezo hayo. Alipojiliwa na Jibril, mtume aliulizwa, Mola amenituma kukuuliza unalizwa na nini? Anasema nimesoma aya hii inayosema Nabii Ibrahim aliposema waman asani faman tabi'ani fa innahu minni, atakayenifuata basi huyo atakuwa na mimi, na atakayeniasi, Mola wewe ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Angalia maneno eh? Atakayenifuata yuko na mimi, atakayenikhalifu kama ingekuwa ni mimi labda na wewe tungesemaje? Atakayeenda kinyume na mimi potelea mbali, Mola muangamize, aingie pa kuingia. Mola intaqim minhu, Mola muangamize. Sisi Waislamu sio waangamizaji. Hata Mtume anasema nyinyi hamkutumilizwa kulaani watu, mmetumilizwa nyinyi kuhurumia watu. Sasa Mtume analia, mimi siku ya Kiyama nitasemaje? Wale walionifuata nikaingia nao peponi, nitasema ya Rabbi, hawa ni wangu. Wale ambao hawakunifuata na wakanishopoka wakaingia motoni, ya Rabbi, utanifanyia nini mimi hao? Yani analizwa na hilo. Nabii Ibrahim ashaomba na ushamkubalia, mimi sasa utanikubalia? Na Nabii Isa naye pia siku ya Kiyama hivyo hivyo atasema, ya Rabbi, wale ambao wamenifuata wako na mimi, wale walionikhalifu Basi wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio msamehevu na mwenye kuhurumia. Wawili washaomba namna hiyo, hawakuwa wakali. Shekhe, shekhe bwana, sikiza, ukiwa kwenye chama changu na mimi na wewe tuko pamoja. Wewe ukipigia mwenzangu kura, mimi na wewe kuanzia leo mwisho. Napiga mfano tu wa ulimwengu. Ikiwa mtu yuko tayari hata katika tofauti za dini, unamwambia mtu bwana, aliyenifuata katika dini yangu niko naye na aliyenikhalifu katika dini, basi Mwenyezi Mungu ni msamehevu, yani mwenye kusamehe na mwenye kuhurumia. Mwenyezi Mungu mwenyewe atamuongoza. Ikiwa unayetofautiana naye kwenye dini, uko tayari kumwachia Mungu kwa njia mzuri, Mungu amhurumie na amsamehe. Lakini ikija katika maslahi ya kiulimwengu, huwezi kulitaja hilo. Huyu ambaye ameniunga mwaka jana kwenye kura, basi huyu niko naye, atakula na mimi nitakula naye. Na yule ambaye alitupinga, basi afe na njaa, asikurubie kwenye ofisi za serikali. Utafikiri ofisi yako na ni ya serikali, si yako. Yaani mtu yuko tayari kusamehe kwa tofauti ya dini, lakini hayuko tayari hata kusamehe kwa tofauti ya fikra na siasa na mengineyo. Ilikuwa tujifunze sisi hayo. Ikiwa mtu umetofautiana naye kwa imani, uko tayari kumwambia ya Rabbi, huyu msamehe, muhurumie. Je, uliyetofautiana naye katika maslahi ya kiulimwengu? Ya Rabbi, na yeye mpe riziki, ya Rabbi, na yeye pia mtafutie njia mzuri, mimi nishapata nzuri na yeye apate nzuri. Hakuna hiyo. Harusi yako sitokuja kwa sababu hukunipigia kura. Ukifiliwa sitokwambia pole kwa sababu hujanipigia kura. Ukiwa na shida sitokupa usaidizi kwa sababu hujanipigia kura. Ukibebwa na maji mafuriko sitokushughulikia kwa sababu hamkunipigia kura. Yaani kisasi, kisasi, kisasi kwa sababu mtu hakukubali chama chako. Na haya nimesema sio mimi shekhe, mimi si mwanasiasa. Nimezungumza kwa lugha ya wanasiasa wanavyofikiria na wanavyozungumza. Huyu hakunipigia kura, simpi changu, afuate wale walomdanganya kwenye siasa yake na kwenye chama chake. Tusiishi hivyo, haya si mambo ya kuishi namna hiyo. Tayib, Jibril alayhi salam alipomteremkia mtume akauliza, mtume akajibu hivyo, akarudi kwa Mola, ya Rabb, Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad amesema kadhaa na kadhaa na kadhaa. Basi Mwenyezi Mungu alimrejesha tena Jibril, ambia nenda ukamwambie, inna la nasuuka fi ummatik wa inna sanurdika fi ummatik, au kama anaambia nenda ukamwambie sisi hatutokuumiza kwa watu wako, yani hutoumia kwa watu wako kuangamizwa, hatutokuangamizia watu, na sisi tutakuridhisha kwa umma wako, yani utaridhika. Ndo ile aya inasemaje? Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Basi Jibril, nenda ukamwambie Muhammad, la nasuuka fi ummatika wa sanurdika fi ummatik, sisi hatutokuumiza, yani hatutokufanya ubaya kwa umma wako, na tutakuridhisha kwa umma wako. Maana kuridhisha, tutakufanyia mambo kuhusu umma wako, mwenyewe utaridhika siku ya Kiyama. Gani hizo? Pale utakapoambiwa watu 70,000, ambie nyinyi ingieni peponi bila hisabu. Ofa za Mola Subhanahu wa Ta'ala za watu kuambiwa hakuna hesabu. Kuna watu bwana Mola amewaambia nyinyi hamna hesabu, ingieni peponi. Kwani mimi nimetaka? Mola anasema nimetaka muingie peponi bila hesabu. Katika kukirimiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali na kwamba umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wengi watakuwa wanaoingia peponi, lakini pamoja na hayo kuna watu wataingia kwa shafaa yake, kuna watu wataingia bila hisabu, kuna watu wataambiwa nyinyi nendeni, mumebadilishiwa mabaya yenu yakawa mema, ingieni peponi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika hao ambao wataambiwa bwana nyinyi nendeni peponi bila kuhesabiwa. Ni katika ofa mliotolewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah, dakika zimepita na bado hatujamueleza Nabii Ibrahim alayhi salam. Kesho Jumapili usiende mbali, insha Allah taala, tukiwa hai tutamueleza huyu Nabii Ibrahim, habari zake ni kubwa. Kwa hiyo insha Allah taala, Mola atuwafikie kila la kheri.
Tukutane kesho insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.